Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa New Star Record. Leo hii tupo Wingwi Michungani ambapo tumefanikiwa kumtembelea msanii ambaye anafanya vizuri katika tasnia hii ya sanaa ya maigizo. Si mwingine bali ni kijana Kidundo. Kidundo, tuambie jina lako kamili kwa faida ya watazamaji.
Asante. Kwa majina kamili naitwa Abdul Karim Amuri Rubea, ni mkazi kama ulivyotamka mwanzo wa Wingwi Michungani.
Vipi jina hili la Kidundo lilianzaanzaje? Maanake watazamaji na wapenzi wa tasnia hii wanakufahamu kwa jina la Kidundo. Leo ndio wengi wao watakuwa wamekujua kwa jina lako kamili. Ili jina la Kidundo hasa lilianzaje?
Jina la Kidundo lilikuja mara baada ya Teacher Sai au mwalimu wangu wa sanaa Sai Majumba, baada ya kutengeneza filamu ya Kidudu Mtu na kuamua kunipa mimi jina la Kidundo bin Sufiani.
Kidundo bin Sufiani. Hata mimi nilikufahamu kupitia filamu hiyo ambayo inaitwa Kidundo Mtu. Kusema kweli katika filamu hii kuna mengi ambayo uliyafanya, na nadhani filamu yako ya kwanza inaweza kutoa taswira kwa watazamaji wakakuelewa vibaya au wakakuelewa vizuri, kwa sababu katika kazi yoyote ya sanaa msanii ama anakuwa anachukua nafasi ya uhusika bora ama uhusika unaowakera watu. Wewe ulionekana kuwa mfitinishaji. Vipi, ulipata mapokeo gani katika jamii?
Vizuri. Unajua kila mwanajamii na fikra zake mwenyewe jinsi anavyozipangilia katika akili yake. Lakini mimi kama mimi sikufanya vile kwa ajili ya kuharibu jamii. Mimi nimefanya vile kwa ajili ya kupeleka ujumbe katika jamii. Kwa sababu yale ambayo niliyaonesha katika filamu ya Kidudu Mtu ni mambo ambayo yapo katika jamii na yanaonekana dhahiri kabisa. Kwa hiyo mimi niliamua kufanya vile katika filamu kwa ajili ya kupeleka ujumbe.
Haya, hii ndio sababu iliyomfanya aitwe Kidundo. Kazi unazofanya umekuwa ukishirikiana na baadhi ya wasanii kama vile Kachara. Vipi, kuna mkataba maalum wa kufanya kazi nao au yoyote akikutaka kukushirikisha anaweza kukupata?
Sawa sawa. Hapana, sina mkataba na nani yoyote. Bali msanii kama msanii anapoombwa kitu na mwenzake, kama kwenda kufanya kazi sehemu au kushirikiana kwa ajili ya kufanya kazi, basi ni wajibu kumfuata tu, sababu yule ni mwenzako na ni mfanyakazi mwenzako. Kwa hiyo mimi sikuwa na nini yoyote au sikuwa na niseme kwamba sina mkataba wa kampuni yoyote.
Unaweza kutupa mifano ya kazi ambazo umefanya mashirikiano na wasanii maarufu kama hao?
Sijakuelewa.
Unaweza kutaja kazi ambazo ulishirikiana na wasanii wakubwa katika kuzifanya hizo kazi?
Ya, naweza kutaja. Nianze na kwenye clips, kwa sababu kwanza nilikuwa na shoot clip na Kachara Bimambo Funika kama walivyomtaja mwanzo. Kuna clip mbalimbali ambayo nilicheza nazo. Tukiangalia kama clip ya kuibiwa kwa watoto. Ile ni clip ambayo mimi mwenyewe ilinivutia na nilipenda sana.
Ni sababu zipi hasa zilizowafanya nyinyi muweze kutengeneza klipu hii ya kuibiwa kwa watoto? Kwa sababu ni swala ambalo labda ni geni kidogo katika mazingira yetu. Kipi hasa kiliwasukuma kuweza kutengeneza klipu kama ile ya ujumbe wa kuibiwa kwa watoto katika jamii?
Sawa sawa. Unajua mara zote sisi wasanii kama wasanii tuna lengo la kupeleka ujumbe kwa hadhira au kwa jamii. Kwa hiyo mwenzangu Kachara bin Mambo Funika alipokaa na kutafakari na kusema kwa vile kuna kitu ambacho kinatokea katika jamii kwa lengo la kuibiwa watoto, basi acha tu sisi tupeleke ujumbe ulimwengu mzima, kila mmoja ajue kwamba kitu fulani kinafanyika. Na ndipo hapo alipoamua kuandaa nani fupi au filamu fupi au short film, naweza kuzungumzia kwamba clip ndogo tu kwa ajili ya kupeleka ujumbe moja kwa moja. Na akaja hapa akaniweka kitako, kanambia mwenzangu kuna clip hapa nataka tuicheze kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa jamii, kwa sababu kuna watu saizi wanaharibu maadili, wanaiba watoto na kuwapeleka sehemu ambazo hazijulikani.
Mtazamaji ambaye anatutizama wakati huu anataka kujua huyu kweli ndiye Kidundo au ni mtu mwingine. Hebu kuwa kama Kidundo.
Walikuwa wawaiba. Wawaiba Wawapeleka sehemu ambazo sizo, wazichukua wakiwatoa sehemu zao za siri, wakiwang'oa sehemu zao za siri kama vile pua, mashikio, wengine wakakata mpaka vichwa.
Mpenzi mtazamaji, hizo ni baadhi ya sehemu za siri ambazo wahalifu wamekuwa wakizitoa kutoka kwa watoto ambao walikuwa wanaibiwa, na ndio maana Kachara na Kidundo wakaamua kufikisha ujumbe kwa jamii. Turudi katika maisha ya kawaida. E bwana, umeoa?
Yeah, nimeoa kwa bahati nzuri, namshukuru Mungu, na mke na watoto wawili, na Mungu anijalia kupata watoto wote wa kike.
Mashallah. Kwanza sasa hivi wana umri gani?
Ni umri mdogo tu, kwa sababu wa kwanza ana umri kama miaka 3.5 na wa pili ana umri kama mwaka mmoja.
Hasa utajisikiaje wakiwa wakubwa wanaziangalia clip zako ama zile filamu ambazo kwa kweli umeact ukiwa unachekesha sana?
Unajua, nikwambie kitu kimoja, mimi kiupande wangu najisikia faraja kubwa sana mbele za wanangu watakapokuja kaa kitako na kuangalia filamu ambazo wamecheza baba yao.
Mbali na shughuli za kisanaa, ni kazi zipi za kujitafutia maisha ambazo unafanya?
Vizuri. Tukiachana na sanaa, kuna kazi mbalimbali ambazo mimi nafanya ili mradi mkono uende kinywani. Mimi sichagui kazi kwa sababu mara zote kuna baadhi ya watu wanasema kwamba yule kashakuwa msanii ndio saizi atachagua kazi na nini. Hapana, mimi siwezi kuchagua kazi, bali mimi kazi yote itakayokuja njiani mimi nafanya. Tukienda kwenye kujenga, mimi nipo. Tukija kwenye kulima, mimi nipo. Ukiniambia bwana wewe saizi kuna shimo, nataka watu waende wakachimbe chimbe, ili mradi mkono unyenyuke, basi fresh. Siwezi kujikita kwa kusema eti nategemea sana.
Unaionaje kazi hii, inakulipa kweli?
Sawa, swala lako ni zuri sana, ila kabla kukujibu naomba kwanza nitoe historia ndogo kwenye hii sanaa ya malipo, sababu sanaa kama sanaa, kuna baadhi ya watu wanaichukulia kwamba ni genge la wahuni, lakini kiupande wangu si genge la wahuni, bali tupo katika kazi ya kuelimisha jamii. Natumai kwamba ninapoelimisha mimi jamii, basi kwanza ni malipo tosha. Alafu tukija kwenye masuala ya malipo ya kipato, ukithamini kama kazi, basi inaweza kukulipa na ikakupatia kipato chako cha halali.
Turudi nyuma kidogo, ulipoamua kuingia katika tasnia ya maigizo, ulikumbana na changamoto gani katika jamii yako? Hususan wazazi walilipokeaje hili?
Sawa. Changamoto zipo nyingi sana. Kwanza tukiangalia kwa jamii, alafu tunakuja kwa wazazi. Kuna baadhi ya wanajamii ambao nipo nao kitaani, wale kuniambia kwamba saizi kushaingia katika mambo ya sanaa, tumie kwamba utaanza uhuni. Nikasema sawa, ila kama mtu ni muhuni basi nitangie asili yake. Sanaa si kigezo cha kuwa muhuni, bali sanaa itakupelekea kuwa muhuni endapo utataka kuwa muhuni, kwa sababu mara zote Waswahili wanasema kwamba sana ikizidi sana inakuwa si mzuri sana. Vile vile changamoto ambazo nilizipata kwa wazazi wangu, kuna baadhi ya wanajamii walikuwa wanapeleka maneno yao yasiyo na maana kwa wazazi, kwamba mtoto wako saizi kaingia katika kitu fulani, atakuwa hivi na hivi na hivi. Unajua tena wazazi wetu wa Kiswahili, kila kitu ambacho utaambiwa atakichukulia faster faster. Lakini namshukuru Mungu kwamba mzazi wangu mimi alikaa na kunieleza, mwanangu, mbona sasa umekuwa sasa unataka kufanya kazi hizi, kwa nini usichague kazi nyingine? Nikamwambia mama, sanaa ni kazi kama kazi nyingine, na kwa vile mwanao umeniamini na umenilea tangia mdogo, hujaona tatizo la aina yoyote kwangu mimi, basi mimi nikuahidi kwamba nitajiheshimu, nitajilinda na nitaendelea kuitunza heshima yako.
Labda katika wasanii ambao unawafahamu, wasanii wakubwa ambao wameendelea, ni msanii gani ambaye unadhani katika moyo wako unakusukuma siku moja na wewe ufikie katika kiwango chake?
Sawa. Msanii ambaye namkubali sana, ambaye ipo juu, si ndio? Mimi namkubali sana Salom Ahmed, namuita Gabo, Gabo Zigamba. Yule namkubali sana, nisiwe na mchoyo wa shukrani. Kuna kakaangu hapa karibu karibu, Madebe Lidai. Yule bwana namkubali sana, nilikutana naye location pale Dar es Salaam. Kwa tunazungumza mawili matatu, alhamdulillah.
Sikumuona na tatizo la aina yote, kwa sababu mtu huwezi kumwangalia kifesi tu ukamjengea hisia nyingine. Mimi nilipokuwa naye dakika mbili tatu na mazungumzo yake mazuri na nini, akanipa moyo, akasema haipo siku na mimi angalau kwa dakika chache tu atakuja kunipa japo sini moja nicheze na yeye. Na ikifikia siku miongoni mwa siku nikicheza pamoja na nani Madebe Lidai au Gabo, basi mimi nitaona kidogo afadhali. Okay. Tukija kwenye kwa wanajamii, niseme kwamba sisi tunawapenda sana mashabiki zetu, tunawakubali sana, na ili tufikie lengo basi ni kuwa kitu kimoja na sisi, kwa sababu pale ambapo tutatoa kazi zetu, wao wakaenda wakazinunua kwa mikono miwili na wakisema kwamba tunatoa kitu fulani kwa ajili ya kununua filamu ya Kidundo bin Sufiani, basi kwangu mimi kashanipatia tija, sababu ile shilingi yake ndogo ambayo ametoa kwa ajili ya kwenda kununua filamu yangu mimi, najua kwamba kweli huyu ni mwana mwenzangu na ananikubali na anaikubali kazi yangu. Mimi niseme kwamba niko nao pamoja na nawapenda washabiki zangu wote. Isitoshe nimemsahau mtu mmoja sana hapa kijijini petu, Mwalimu Juma Othman. Mimi namkubali sana kwa sababu ni mshabiki wangu namba 3. Katika washabiki watatu ambao nimewapa kipaumbele, huyo ni mshabiki ambaye namkubali sana na haiwezi kutoka kazi asinunue hata kama ni kwa gharama ngapi. Juzi kati nifanye kama masara tu nikaenda nikamfuata Ticha Juma, unajua saizi nimetoa filamu mpya ya Kivuruge. Nauza filamu hii kwa shilingi 20,000. Akanambia mimi nalipa shilingi 25,000.
Lakini unaonekana katika klipu moja ulipigwa mzee, ilikuwaje? Na we ni mtu wa fitness au wale wana kikundi ambacho kimeboreka zaidi?
Hapana, licha kwamba ni mtu wa karati, lakini mule nipo katika action, katika movie. Kwa hiyo kutokana na mpangilio ambao ameupangilia teacher, mimi siwezi kuvuruga kitu ambacho kakipangilia. Sababu eti mimi najua kupigana ndo nikaamua kupigana.
Kwa hiyo siku ile ulipangiwa wewe upigwe hadi gego likatolewa.
Pale kabisa kabisa.
Unaweza kutupa mfano labda wa ile clip mpaka gego likatolewa, yale uliyoyasema, manake baada ya kuchezea mkong'oto eh?
Kwenye clip. Naweza nikatoa mfano kidogo.
Hebu mpe raha mtazamaji.
Haya, nianza. Aliye kupiga yupi? Ili pana. Hanjo.
Watazamaji, hiyo ni clip ambayo inapatikana hapa hapa New Star Record. Ukiangalia baadhi ya video zetu hapo chini utaikuta Kidundo alichezea mkong'oto. Tunarudi tena katika maisha ya kisanaa. Kidundo, una kazi gani ambazo sasa hivi zimetoka ndio kwanza ni mpya, labda zipo dukani, na pengine mipango ya baadaye, kuna mswada wowote wa kazi ambayo mnatarajia kutoa baadaye?
Yeah. Kazi ambazo zimetoka ni kazi mbili tu mpya. Ni ya Kivuruge pamoja na Marejeo. Ila niwaambie kwamba washabiki wangu pamoja na wanajamii kiujumla, kuna kazi ambayo inaandaliwa, hiyo ni moto. Ni moto zaidi ya zote. Sababu mara zote ticha wangu Sai Majumba anapofanya kitu anafanya kitu kwa kutafakari kwamba vipi nifanye kitu cha mwanzo alafu cha pili ni kizidi zaidi ya kile cha kwanza. Namkubali sana ticha Sai. Na kikitoka basi washabiki wangu watakikubali tu.
Una maoni gani kwa jamii na hata kwa wasanii wenzako?
Maoni yangu kwa jamii kwanza, isitufikirie vibaya sisi wasanii kwa lengo la kutuharibia fikra zetu. Kwa sababu mimi fikra yangu, mimi kama mimi nazungumzia mimi kama mimi, fikra yangu mimi ni kufika mbele kisanaa, kwa sababu sanaa bado naidai. Na sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo utakaponifikiria mimi picha vibaya, kwa naambia Kidundo kashaanza kuingia katika sanaa yuko hivi na hivi na hivi, hapo utakuwa unajengea fikra finyu. Mwisho wa siku mawazo sasa yatanibadilikia na kuingia kwingine. Vile vile nitoe nani kwa wasanii wenzangu kwamba tusivunjike moyo. Sisi tupo katika lengo la kufurahisha, kuelimisha, kuburudisha pia kuonya. Kwa vile tumeamua kushirikiana kwa pamoja na kupeleka ujumbe kwa jamii, lengo letu ni kufikisha malengo kwa wanajamii au kwa hadhira iliyotuzunguka. Hilo ndio letu.
Mtazamaji mpendwa wa New Star Record, huyo alikuwa ni Kidundo bin Sufiani ambaye tulikuwa naye hapa leo katika mahojiano haya, na kusihi tu usisahau kusubscribe chini hapo na kushare video zetu, like, comments, nasi tutazisoma comment zako na kuzijibu katika video zetu zinazofuata.